Gani mtazamaji, karibu sana. Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Ndani ya kipindi chetu kikubwa ni kumuimarisha mtoto wa kike pamoja na mwanamke wa Tanzania. Na siku zote tunafahamu ukimwezesha mwanamke umewezesha taifa. Ndani ya kipindi cha leo tunaangalia siku ya maadhimisho ya mtoto wa kike duniani. Hapa Tanzania yatafanyika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Usikose kabisa kufuatilia kwa karibu. Kila mmoja, kila Mtanzania ana jukumu la kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike. Vile vile ndani ya kipindi tunaangalia namna ya kuwezesha wanawake kiuchumi kupitia ule mtandao wetu wa Wanawake Live Network. Na hapa leo tunayo kampuni ya Miro Media ambao wamekuwa ni wadau wetu wakubwa katika kuwasaidia wakina mama katika suala la mikopo au mitaji ya biashara zao. Basi pamoja na hayo pia tuna dondoo kidogo kwa ufupi kuhusiana na fursa ya kilimo cha viazi lishe. Basi hayo na mengine mengi tunahakikisha ndani ya Wanawake Live. Lazima utoke na kitu ambacho kitakusaidia katika kufikia malengo na mafanikio yako. Mimi naitwa Joyce Kiria, ukipenda niite ile Superwoman. Karibu.
Wanawake Live.
Tunapozungumzia elimu ya mtoto wa kike hapa nchini Tanzania au mtoto wa kike kwa ujumla wake, hakika ni ukakasi, ni changamoto. Mtoto wa kike amekuwa na changamoto nyingi katika jamii, hususan jamii ya Kitanzania. Mikoa mingi bado watoto wa kike wanapata shida katika nyanja tofauti tofauti. Kumekuwa na wanaharakati wengi ambao wanapigania masuala ya watoto wa kike. Leo tumepata kuzungumza na Rebecca ambaye ni muasisi wa Msichana Initiative, asasi ya kiraia ambayo inafanya kazi kubwa katika kuhakikisha inapeleka maendeleo na kupaza sauti za wasichana katika jamii. Tumefanya naye mazungumzo kwa ufupi tuweze kusikia huku tukielekea kwenye kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani hapo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2017.
Mimi naitwa Rebeca Gyumi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Msichana Initiative. Ni shirika ambalo lisilo la kiserikali na tunafanya kazi ya kuhamasisha elimu kwa mtoto wa kike. Tuna masuala au tunaweza kusema tuna maeneo kama matatu ambayo tunayatilia mkazo zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto yetu ya kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wa kike wanapata haki yao ya msingi kabisa ya kusoma. Kwa hiyo eneo la kwanza tunasema tunahamasisha elimu ya afya ya uzazi na ujinsia kwa watoto wa kike, lakini pili tunahamasisha au tunachochea watoto wa kike kufahamu haki zao na kuzisimamia. Na swala la nne tunahimiza au vile vile kuchochea uwekezaji katika kuwawezesha watoto wa kike kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo hayo ni maeneo matatu makuu ambayo Msichana Initiative tunayasimamia. Kikubwa ambacho kilinihamasisha kama mwanzilishi wa shirika la Msichana Initiative ni ukweli kwamba mimi mwenyewe kama Rebecca, kwa stori yangu kukua kwangu, nimeona ambavyo nafasi ya elimu imekuwa ni chachu kubwa sana katika namna ambavyo nimeona nimekuwa kama mtu na vile ambavyo nimeweza kuchangia kwenye maendeleo kuanzia kwenye familia yangu na hata kwenye jamii yangu. Lakini pia mimi ni matokeo ya jamii ambayo ilikuwa inanizunguka wakati nakuwa, kuwekeza nguvu na rasilimali zao kuona kutokana na kipawa ambacho nilichokuwa nacho naweza kufanya vizuri shuleni na kuendelea na masomo. Na nikawa naona ni kitu gani ambacho mimi kama mwanajamii naweza nikafanya kurudisha ile elimu ambayo nimepata, kwa sababu mimi kielimu au kitasnia naweza nikasema ni mwanasheria. Nimemaliza sheria mwaka 2012 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nikasema hamna fadhila nzuri naweza nikazilipa kwenye jamii yangu kama kuanzisha kitu ambacho naweza nikatumia ujuzi wangu kuwekeza zaidi kwenye elimu ya watoto wa kike. Kwa hiyo ni moja, lakini pili, kwa takriban miaka 8 nimekuwa nafanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali mengine na nimepata nafasi ya kwenda maeneo mbalimbali ya Tanzania na kukutana na wasichana na jamii ambazo naona bado mwamko wa kuwekeza kwa wasichana katika elimu yao na ustawi wao sio mkubwa. Na hivyo nikasema basi ni fursa nikianzisha Msichana kama jukwaa ambalo linaweza likawa linasemea masuala ya wasichana Tanzania, lakini pia linachochea uwekezaji katika kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa shuleni wa kike, lakini vile vile wanapata haki yao ya msingi kabisa ya kujiendeleza na kuwa naweza kusema wananchi bora katika jamii zao. Sisi nafikiri msimamo wetu ulikuwa wazi kabisa baada ya kuwa serikali imesema kwamba inasimamia kwamba wasichana ambao wanapata mimba wasiweze kurudi shule, na tulitoa msimamo huu pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali. Mimi naamini pamoja na kwamba sawa serikali imesema hivyo, lakini nahisi kama tumepeleka nguvu zetu nyingi sana kwenye matokeo. Nilitamani sana nguvu tuziweke nyingi kwenye kuzuia. Yaani kwamba tunawezaje kuhakikisha hivi vikwazo vinatoka. Kwamba kwa mfano nimezungumza changamoto ya umbali, Tunawezaje kufanya kazi pamoja kama wadau na serikali na wanajamii kuhakikisha kwamba shule labda zinakuwa karibu, kwa sababu tumeona ndio zinakuwa vichochoro katika maeneo mengi. Kuna sehemu kama Kibaigwa pale kuna soko kubwa sana la mahindi. Watoto wa kike wengi sana, kwa sababu shule ya pale iko mbali, hawawezi kutembea umbali mrefu kutoka vijijini kwao kuja pale shule ya Kibaigwa, wamepanga katika maeneo ya wanajamii. Na kuna wafanyabiashara pale wengi, yani ile kutoka na kuingia kwa watu ni kukubwa sana. Kwa unakuta wafanyabiashara pale wanatembea na hao wanafunzi. Kuna masuala ya VVU na ukimwi makubwa sana, mimba pale, watoto wanaacha shule. Sasa tunawezaje kutengeneza mjadala mpana wa kuzungumzia hivi vyanzo? Watoto wengi wanapata mimba kwa sababu wengine hawafahamu masuala yao ya afya ya ujinsia na uzazi. Jinsi gani ambavyo akikua anaweza kuhimili ile mihemko, akaona kwamba sasa hivi elimu ni kwanza. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba kama msichana, sisi tumeamua kwamba tutaendelea kuzifanyia kazi changamoto ambazo tunaamini ndio vizingiti vikubwa vinavyofanya wasichana wapate mimba na wasichana washindwe kuendelea na shule. Na kama sisi hata hii donation tunafanya ya baskeli, mojawapo ni hiyo hiyo. Klabu tunazoanzisha mashuleni ni kwa sababu hiyo hiyo. Tunataka kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba watoto wanatengenezewa mazingira mazuri ya kuweza sio tu kuhimili vikwazo, lakini kutolewa vile vikwazo ili waweze kusoma na hatimaye basi hizi mimba hata tusiziongelee. Kisa ambacho naweza nikasema kwangu mimi kimekuwa ni, na hicho ni kimoja tu, navyo vingi, lakini hiki ni kimoja ambacho napenda kushare. Mwaka 2008, wakati nimemaliza kidato cha sita katika shule ya sekondari Kilakala, nilipata nafasi ya kuanza kufanya kazi na Femina, shirika ambalo linafanya kazi na vijana Tanzania. Na basi nikapata fursa ya kwenda katika mkoa mmoja wapo wa Tanzania, ulikuwa ni Mtwara. Nikiwa kiongozi wa kipindi, nilikutana na binti ambaye alikuwa ameacha shule, yuko kijijini, alipata mimba, yuko kwao, na kwao anapokaa ni kwa bibi yake. Na nakumbuka ilikuwa ni kwa mara ya kwanza nimeweza kukaa na msichana wa rika langu ana mtoto, yani ni kama naona picha yangu mimi lakini katika picha nyingine. Sijui kama unanielewa eh? Yani umri tuko sawa, tofauti tu ni kwamba mimi natokea Dodoma, yeye yuko Mtwara kijijini sana. Ana mtoto, kipindi hicho mtoto alikuwa na miaka 2. Ananililia mimi msichana mwenzake, anasema sikutaka, mimi nataka kurudi shule. Alikuwa analia, ilibidi tuache hata kufanya ile interview. Matokeo yake ni kwamba badala mimi ya kumsaidia, kwa sababu nafikiri pia na ule sijui udogo, na mimi naanza kulia. Kwa tukawa wote tunalia. Yaani, kwa sababu nalia naona like hivi mimi nilimpa nini Mungu hata niwe na maisha ya hivi? Kwa sababu huyu ana umri sawa na mimi kabisa. Kwa maana yake mimi pia labda kama isingekuwa labda mazingira niliyokaa au watu waliojitokeza kunisaidia, na pia labda ile hamasa yangu mwenyewe binafsi, labda haya ndio yangekuwa maisha yangu. Kwa kweli ilinipa mzigo, naweza nikasema ilinipa mzigo sana wa kuona ni jinsi gani ambavyo naweza nikatumia ile fursa na tunaita exposure ambayo mimi ninayo, ambayo labda wasichana wenzangu wengi sana hawana, kuhakikisha kwamba tunaleta tofauti katika jamii yetu. Kwa kweli iko kisa naweza nikasema kwangu mimi kilikuwa kinanipa mzigo kila siku wa kusema hivi, wasichana kama yule binti wa Mtwara, mimi nimefanya nini leo kuongelea shida zao, kuwasaidia. Kwa kweli yani kilinigusa sana sana. Wito wangu ambao ningependa kuutoa ni kwamba Mimi naamini elimu ya mtoto wa kike ni kitu muhimu sana, na kuwekeza katika ustawi wa watoto wetu ni jambo ambalo nchi yoyote makini inabidi ilifanye kama kipaumbele, kwa sababu hawa ndio wanaokuja kuwa wananchi wa baadaye, na hivyo basi tukiwekeza katika ubora wao tunahakikishiwa kwamba jamii yetu ya baadaye itakuja kuwa jamii bora. Kwa hiyo pia nipende kusema kwamba masuala ya kuhamasisha au swala la kuweza kufikia ukweli wa ndoto kwamba Tanzania ije kuwa na watu ambao ni bora lazima yahusishe jamii nzima. Kwa hiyo basi napenda kutoa rai kuwa wanajamii, wazazi, serikali, wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini vivyo hata vyombo vya habari, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa shuleni, lakini vile vile watoto wote wanakuwa na ustawi, hawabaguliwi na wanafurahia haki yao ya msingi kabisa ya kupata elimu. Na mwisho, nipende kuzungumza na wasichana wa Kitanzania kwamba mimi naamini future yetu ipo kwenye mikono yetu, na ni muhimu sana tuweze kuhakikisha kwamba kama wasichana tunashikilia elimu, tunashikilia ndoto zetu, na kama siku zote ninavyosema, msichana mwenye ndoto ni moto.
Wanawake Live.